Ya kuapishwa kwa naibu gavana wa kaunti hiyo ili awe gavana achukue nafasi yake Ferdinand Waititu. Lakini kama alivyosema Harith ni kuwa naye Waititu anatafuta idhini ya mahakama ipate kusitisha shughuli hiyo kabla haijaendelea. Lakini wacha tupashe kwa kina Ken Mureithi wapo Ken unatupata, hebu tueleze hali iko vipi, maandalizi yamefikia wapi na ni nini ambacho nahisi ni muhimu kutujuza kwa sasa. Mureithi.
Asante sana Dan Mule, na tuko hapa katika makao makuu ya ofisi ya gavana ama makao makuu ya kaunti ya Kiambu, na kila mmoja ama baadhi ya wawakilishi wa wodi ambao walitekeleza shughuli hii ya kumng'atua gavana Ferdinand Waititu tayari wamefika, na tangu mwendo wa saa 2 pindi ambapo tulipofika hapa kumekuwa na msisimko wa aina yake. Kuna wale ambao tayari wamefurahi kwa shughuli hii ambayo jana ilimalizwa na bunge la seneti, kwani bunge la seneti lilimng'atua ama lilipitisha hoja ya kumng'atua na kuhakikisha kuwa ama kutoa fursa ya naibu gavana kuapishwa kama gavana wa kaunti hii ya Kiambu. Tuliona kuwa kuna ile gazeti spesheli ya serikali ambayo ilitoa makataa na kusema kuwa imetambua kuwa gavana Ferdinand Waititu tayari ameshang'atuliwa na muda sasa ni kutoa fursa hii kwa naibu wake kuendeleza muda ambao uliosalia. Kuna watu ambao pale pia katika bunge la seneti tuliona wakijaribu kusema iwapo gavana ametimuliwa basi pia anastahili kwenda na naibu wake, kwani ni kitu kimoja. Lakini wale ambao wako hapa wamejawa na msisimko. Kumekuwa na pilka pilka za kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari tangu asubuhi. Nitapita tu ili mpiga picha wangu Ngarui apate kuonyesha ni kwamba haya ni maandalizi ambayo yamekuwa yakifanywa tangu asubuhi, na kuna viti ambavyo tayari vimeshatundikwa katika eneo hili. Pia kuna kapeti ya redi ambayo gavana atafika na kuisimamia. Kisha lililofunikwa hapa ni meza ambalo atasimama na kuapishwa pindi atakapofika, kuhakikisha kuwa amekula kiapo na kuchukua wadhifa wake mpya kama gavana wa Kiambu. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika eneo hili. Vitu vingine ambavyo tumeweza kushuhudia ni kuwa wale wote ambao wanadhaniwa kuwa katika mrengo ule mwingine ama wanamuunga mkono gavana Ferdinand Waititu wameweza kuzuiliwa kuingia. Kumekuwa na vitu vingi tu ambavyo vimekuwa vikitendeka. Kuna mwingine hata tuliona karibu achapwe leo asubuhi akijaribu kuingia hapo, wakisema kuwa yeye hajaweza kusimama nao tangu shughuli hii yote ianze. Kwa hivyo leo hii wanataka kuhakikisha yule ambaye anaingia katika ukumbi huu wa makao makuu ya kaunti hii ya Kiambu, mtu ambaye amesimama nao na anakubaliana na matakwa yao ambayo wanaendeleza kwa sasa hivi. Kitu ambacho pia tumeweza kujua ni kuwa katika ofisi ya gavana kwa sasa hivi Nyoro ambaye huenda akaapishwa hii leo ako na baadhi ya wabunge kutoka kaunti hii ya Kiambu. Tumemwona mbunge Jude Njomo ambaye ndiye mbunge wa Kiambu mjini, tumemwona mwakilishi wa wanawake wa kaunti hii ya Kiambu, tumemwona mbunge maalum Maina Kamanda, na pia tumemwona aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Kusini wamefika hapa wote ili tu wapate kushuhudia shughuli hii. Kuna baadhi ya watu ambao pia tunaambiwa huenda wakaja wakati wowote ile, lakini pia kuna ile sheria ambayo inasema huenda mtu aapishwe kutoka saa 4 na saa 6. Kuna pilka pilka hizo kwa sasa hivi ni mwendo wa saa 5 na dakika 8, dakika 7 vile, na wanaendelea tu kujikokota kuhakikisha kuwa mipango yote huenda imeandaliwa au kuna mtu ambaye ataleta nyaraka za serikali ama za mahakama kuhakikisha kuwa amesimamisha shughuli hii. Pindi mtu anapoingia katika ukumbi huu anakaguliwa vilivyo kuhakikisha kuwa hakuna yote ambaye anaingia katika ukumbi huu labda na nyaraka zile za mahakama. Kitu kingine ambacho mimi niliona, nilikuwa nimebeba gazeti yangu ya Nation, na gazeti ile ilipata kufunguliwa kurasa baada ya kurasa ili kuhakikisha kuwa wajatumia wanahabari ili kuleta nyaraka zile. Lakini kama tunavyoambiwa na wengine ni kuwa bado kesi hiyo haijaanza. Huenda basi shughuli hii ikakamilika kabla kesi hiyo kuanza au vinginevyo, au kesi hiyo ikaanza na kusimamisha shughuli hii ambayo inaendelea. Kingine ambacho tumeona ni kuwa wawakilishi hawa wa wadi wanafurahia shughuli ambayo ilitendeka pale katika mahakama, katika bunge la seneti hapo jana, na wengi wanasema kuwa matunda haya ni matunda ya handshake.
Na shughuli hii haingeweza kufanyika kama ilivyofanyika iwapo hakungekuwa na handshake. Utakumbuka kuwa kuna gavana mwingine tu mmoja ambaye aling'atuliwa na bunge la Seneti, na huyo alikuwa gavana wa Embu, Martin Wambora, lakini pindi alipong'atuliwa mahakama ilimpa fursa ya kuhudumu. Katika kaunti hii ya Kiambu shughuli ama mambo ni tofauti kidogo, kwani utakumbuka kuwa mahakama imemtaka gavana Ferdinand Waititu asifike katika ofisi za kaunti au asifanye shughuli zozote zile za serikali ya kaunti ambazo zinamhusu yeye, lakini anarudi katika mahakama ile ile kubatilisha uamuzi ambao ulifanywa na bunge la seneti hapo jana. Iwapo atafaulu, ni shughuli tu ambayo sisi wenyewe tunaweza kusubiria, lakini tumesikiza baadhi ya wawakilishi wa wodi pia wakijaribu kusema, je, kwa nini wasiharakishe shughuli hii pindi ili iwapo nyaraka zile za mahakama zitafika hapa, basi zipate kuwa shughuli hii imeshakamilika. Ulinzi umeimarishwa na ni shughuli tu ambayo sisi wenyewe tunaifuata kwa ukaribu, na tutakupa yanayojiri pindi yanayojiri. Kwa sasa hivi tunasubiri tu kuona iwapo kuapishwa kwake kutaendelea au kutasitishwa kwa muda. Kwa